Mimi haijanihusu mimi, ombi langu si, mimi ninamwakilisha tu.
Ndio.
Kijana ana haki yeye kusema kwamba anataka kurudi au harudi. Tumeelewana eh? Lakini ni haki yake yeye, sio haki yangu mimi.
Madamu, mchakato ulipo kuko ndani nao.
It was very nice, very friendly, no problem.
Very nice.
Kwa hiyo
What do you mean kila kitu kiko sawa?
yani katika
Tunasubiri maamuzi.
Tayari mama amesikia ukizungumza, anatamani kijana wake awe huru.
ari
Nani?
Mama Faisal.
mama yake Fei
Muulizeni mama. Mimi kazi yangu ni kumwakilisha Feisal tu basi.
Umeongezwa kwenye jopo hili mama, maanake kuna mambo yanabidi uongezwe.
Please.
Kuongezeka kwako umeongeza hali ya Feisal kupata anachokihitaji.
Kwa nini? What do you mean by that question?
Manake tarehe 7, tarehe 6, tarehe 7 tulikuwa tuko hapa hapa na sehemu ya wakili wa Feisal walisema hawajaridhishwa na maamuzi yao, maana wakaomba swala lipate review, lakini pia wakawa na mpango wa kwenda dikasi.
Sijakuelewa. Feisal namjua. Kwa hivyo yeye kuja kuniuliza mimi kumsaidia sio kitu kibaya.
Shusha simu sauti.
Haya, asanteni.
Shauri kila upande unapewa haki ya kuongea ambacho kimefanyika.
Simu hiyo, simu hiyo,
Kwa hiyo
ungekaa mbele.
simu hiyo,
Okay, ukizungumzia sakata hili mliomba shauri lirudiwe ama msikilizwe tena, pengine unaona kwamba uwezekano wa Feisal kupata kile ambacho anakihitaji upo?
simu hiyo jamani.
tunachoweza kusema sasa hivi ni kwamba tumesikilizwa, tunasubiri kamati itatoa maamuzi. Kwa hiyo labda mambo zaidi, labda tusubiri msemaji wa kamati atakuja atatoa,
Tulisikia
Mwanasheria kavu,
Unadhani ugumu ulikuwa ni wapi?
uwezekano kwamba mnakwenda kasi baada ya hili tena, majibu yakitoka vile vile mtakwenda kasi.
tusubiri majibu yatoke, tutajua
Unadhani ugumu ulikuwa wapi katika sakata hili?
lipi.
Ugumu mara ya kwanza, mara ya pili, eh?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sasa hivi,
Kwa nini wakili?
na kwa sababu shauri tayari sasa hivi liko mbele ya kamati kwa maamuzi, kwa hiyo hatuwezi kutoa comments zozote kwenye shauri. Ya, nafikiri sasa hivi ichukuliwe tu kwamba tumesikilizwa na kila upande umepata haki ya kuongea na kutoa hoja zake. Basi, kwa hiyo tunasubiri kamati.
hali ya Feisal.
Hali ya mteja iko vipi katika shauri hili?
Mmemwona hapo, yuko vizuri, yuko na mama yake. Asante.